Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kikimhusisha Miriam Odemba, lakini pia WCB Wasafi na ugomvi wake pamoja na Miriam Odemba pamoja na HARMONIZE.
Ya, nimekiona, nimejaribu kupita pita katika baadhi ya pages kwenye mitandao ya kijamii, nikaweza kukutana na hiyo issue ambayo kimsingi mimi mwenyewe kwanza imenistua kwa sababu sikutegemea.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza nimejiuliza maswali mengi.
Ndio.
Katika siku kadhaa ambazo zimepita tuliona mwanadada Miriam Odemba akiwa karibu sana na Konde Gang, lakini ya ndio.
Alikuwa karibu sana na Konde Gang kwa sababu ya Ibrahim na Mpunga, kwa akamsifia kijana safi nini, akampa 100% na vitu fulani kaa hizo.
Mm, mm, mm. Ya kabisa. Sasa ukaribu wote huu kiukweli kwanza umekuja kustua watu kujua kwamba watu walioko nyuma yake ni watu ambao ni wa karibu pia na HARMONIZE na ni wazazi wa HARMONIZE ambao kimuziki namaanisha.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii imekuja kustua watu sana na wengi wametoa maoni na hisia tofauti tofauti kupitia hicho ambacho kinasambaa mitandaoni.
Kinasambaa.
Mm,
Sasa kabla hujafika kwenye huku na tukaweza kujua ni akina nani ambao wanachochea maybe hichi kitu ambacho kinaendelea, inabidi ifahamike kwa faida ya mtazamaji na kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii.
mm,
Siku ya ilikuwa ni Jumapili Mwanadada Miriam Odemba ameweza kufunguka posti tofauti tofauti za kumchana mtu mzima HARMONIZE, akiwa anamwambia kwamba ana wivu, anaonea wivu wasanii wake na kusema kwamba vitu ambavyo yeye alikuwa akifanyia chini ya Lekaleba WCB Wasafi ya Mnyamka DIAMOND Platnumz King Jose Chibudi Chibudenga ndivyo vitu ambavyo anawafanyia wasanii wake.
mm. Ya Jumapili. Mm. Mm.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo ni kwamba HARMONIZE aliandaa kiki ile kwa ajili ya kuweza kuipoteza ile show ambayo alitakiwa kafanye Burundi.
Ya ni wengi kwa maoni yao wameweza kusema ni hivyo, lakini kwa upande wa pili wengine wanasema kwamba ni ametumwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na hiki kitu, lakini kubwa zaidi au linalostua ni kwamba imeonekana picha wakiwa pamoja na DIAMOND Platnumz ambayo ni mwanadada Miriam Odemba.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunabidi tufahamu kwamba tunapaswa kufahamu kwamba ndio kilichozaa hii ya mm,
Hii issue yote ambayo inaendelea kutrend. Moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kukutana nayo baada ya kuwa nimekutana na ile ya kwanza, as we all know kwamba siku ya tarehe 15 ya Mei ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili iliyopita, mtu mzima HARMONIZE alitakiwa kafanya show yake Burundi.
mm, ndio ndio
Lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, maybe hatujajua ma promoters hawajalipa au imekuwa vipi, mtu mzima HARMONIZE hakuweza kwenda Burundi.
mm, ya kuweza kutokea ndio.
Lakini siku hiyo watu hawakuzingatia sana tulichokiona, tukamuona jamaa ambaye ametoka Momba akamletea mbuzi.
Mm.
Watu wengine pia wanadai kwamba hizi ni kiki mbili ambazo ziliandaliwa siku hiyo ili kuweza kuipoteza hiyo issue ya Burundi. Kiki ya mbuzi inasemekana ni mbuzi wa mchongo bana.
Wengi wamesema hivyo kwa sababu wengi wanadai kwamba ilikuwa ni mpango ambao ulitengenezwa kwa ajili ya kupoteza kile ambacho HARMONIZE alikuwa ameshakitangaza.
Ndio. Ndio.
Tunakumbuka kwamba katika ratiba yake ile ya tour yake kuna ratiba ambayo alitakiwa awe na Burundi tarehe 15, lakini hatukuweza kuona wala hatukuweza kusikia chochote kuhusiana na hilo.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Watu walitegemea kwamba HARMONIZE angerudi na kutoa feedback kwamba nini kimetokea na nini kimechukuliwa kwa ajili ya baadaye, lakini hatukuweza kuona hiyo.
Sawa.
Badala yake tuliweza kuona mtu aliyekuja na mbuzi kama shabiki akidai kwamba amemletea HARMONIZE na hajalala na hatolala mpaka atakapomuona HARMONIZE.
Ndio. Kwamba ametokea Momba huko. Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wamesema kwamba wengi wa mashabiki zake waliweka comments zao na kusema kwamba huu ni mpango tu wa kuficha kile ambacho kilikuwa kinaendelea tarehe 15.
Ambacho mashabiki walikuwa wanakitegemea.
Ya, na wengi wakajiuliza labda huenda ikawa ni kama ile iliyotokea Kenya kwamba HARMONIZE labda ameona ni yale yale kwamba analipwa lakini kwa ajili ya appearance, ile club appearance, lakini mwisho wa siku wao wakifika kule wanalazimisha afanye show.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani labda this time wameamua kuwa makini zaidi na kutake precautions zote, ndio maana tukaweza kuona kwamba ile show haikuwepo tena.
Ameamua kuicancel kwa namna moja ama nyingine.
Mm,
Pia kwa hii picha kama ambavyo umetuambia ambayo inazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Miriam Odemba pamoja na DIAMOND Platnumz, hii inaashiria huenda Miriam Odemba sasa ameshakuwa karibu pia na upande wa pili, kwa maana ya upande wa WCB Wasafi ambayo iko chini ya Mnyamka DIAMOND Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale.
mm, mm.
Pengine huu ni mwendelezo wa WCB kuwanunua watu ambao wanaonekana na support Konde Gang.
Lakini tu tukumbuke kwamba Miriam Odemba ni mtu ambaye amekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana na moja yeah, sana.
Ya kwenye masuala ya fashion, masuala ya modeling.
Kwa hiyo moja kati ya watu ambao wamewahi kuwa pamoja labda katika kazi ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo
Ya, na tunajua anaishi Ufaransa Miriam Odemba, lakini pia Diamond Platnumz kuna baadhi ya video kama Inama ambayo alifanya na Fally Ipupa, pia ni moja kati ya ngoma ambayo alienda kuifanyia Ufaransa, music video yake aliishutia kule Ufaransa.
ndio.
Pengine labda walishai kukutana kwenye kazi na vitu fulani kama hizo.
Yeah, inawezekana, lakini pia kama tunavyojua ni mwanamitindo, kwa hiyo ya kufanya kazi na Diamond labda ni kitu cha kawaida.
Wa siku nyingi pia. Ndio.
Lakini kwa hili la kuwa karibu naye kwa kipindi hiki ndo lililoweza kuzua utata na maswali mengi kwa watu hususan
Kipindi ambacho yeye mwenyewe anasema kwamba yuko kwenye mahusiano na Ibra ambaye pia ni mjukuu wake, lakini ni mjukuu wake ambaye hawaelewani.
yeah, yeah, ndiyo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hicho ndo kinachozua maswali mengi kwa watu kwamba inakuwaje kipindi hiki ambacho tayari Miriam ukaribu umerudi zaidi tena kuliko ule uliokuwepo awali, na nikumbuka kwamba kama Miriam Odemba yuko katika mahusiano na Ibra ambaye ni mmoja kati ya wasanii kutoka kwenye record label ya Konde Gang.
Ndio. Ndio. Kwenye labda ya Konde Gang.
Kwa hiyo sasa hiki kinafanya mashabiki wajiulize zaidi na waone kwamba huenda labda kuna mchezo hapa ambao unachezwa kutoka WCB kwa ajili ya kuja huku kwa mzee mzima HARMONIZE, ambapo lengo kubwa ni kutaka kumharibia, lakini pia kurudisha nyuma zile juhudi zake ambazo tumekuwa tukiona akizionyesha kama kusaidia wasanii hivyo na kuwapeleka mbali kama ambavyo tunaona kila siku.
Ndio. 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 Sawa sawa. Na kuwapeleka kule ndio. Comment ni nyingi mitandaoni. Mimi ninachokifanya pia ni kuja na mawazo ya watu kuyaweka hapa mezani ili tuweze kuyachambua.
Ndio.
Comment nyingine, album ya Ibra tunafahamu kwamba iko njiani.
Ndio.
Watu wanadai kwamba huenda ni album ambazo zitaleta mapinduzi ya kimuziki. Kuna album ya Ibra inasubiriwa, lakini pia kuna album ya HARMONIZE inasubiriwa, inafahamika kama Smokers Vision. Lakini pia Marioo mwenyewe ni wakati ambao wako mbioni kuachia album.
Ndio.
Mtu mzima Diamond Platnumz anakuambia baada ya First of All kuwa imepoa poa, ataachia album pia. Kwa hiyo hapa katikati tunategemea mapinduzi ya album. Lakini kabla tujafika kwenye mapinduzi ya album, ishi ya Miriam Odemba, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kimuziki kama sisi pia ambao nimekutana nao mtandaoni, ni kwamba ni kiki ambayo iliandaliwa rasmi kwa ajili ya kupromote album ya Ibrahim na Mpunga ambayo inakuja ya mtu mzima Ibra Tizzle.
Ndio.
Lakini pia tunafahamu kwamba leo HARMONIZE ametease pia, amewaala tu watu kwamba album iko mbioni. Pengine hii kiki ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya album,
Inawezekana kwa sababu tumekuwa tukiona wasanii wetu wakitaka kutoa kitu ni wanakuja na kiki au wanatafuta kitu ambacho kitaweza kuiboost ile kazi ambayo wanajua inakuja.
ndio kitaweza kuboost. Yeah.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho nani Miriam Odemba ameweza kukifanya, huenda pia kikawa ni moja kati ya plans ambazo zimeandaliwa na HARMONIZE mwenyewe kwa ajili ya kumboost Ibra ili aweze kufika pale ambapo yeye anataka.
Ndio. Ndio. Kule ambako anastahili kufika.
Ya.
Pengine tusubirie kwa sababu Ibra pia ni msanii ambaye anajiweza, huenda tukapata kitu kikali.
Ndio.
Na Miriam Odemba kama kiki ipo tutaiona pia. Hatuna maneno mengi, mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello hapa.
Usisahau kutokea maoni yako kwa comment section, lakini kulike, pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.